Tunawasha Baraza Media TV.
Still ndani ya nyumba za Baraza Media TV. Karibu ndugu, unaitwa?
Jambo, naitwa Kalonda MPP, najulikana zaidi kwa jina la Carlos. Niko kwenye studio hapa. Kwanza nasema asante kwa kunipokea.
Asante.
Niko kwenye studio hapa kuongelea kuhusu Fondation FIPA.
Fondation FIPA. Kama mumesikia, anasema iko ndani ya studio zetu kuongelea Fondation FIPA. FIPA ni nini?
FIPA ni neno kwa kifupi, kwa urefu ni Fondation Unie pour Aider.
Ni kwa Kifaransa FIPA. Okay, kwa Kiswahili unaweza tufafanulia?
Kwa Kiswahili ni yani kujiunga kwa kusaidia.
Okay.
Yeah.
Ndio maana ya neno FIPA.
FIPA.
FIPA inalenga nini?
Bo, kama vile nilisema FIPA ni Fondation Unie pour Aider ambao tuliunda kwa kusaidia walemavu
Okay.
nchini Kongo.
Nchini Kongo.
Yeah.
Kwa nini mmefikiria kusaidia walemavu tu na kuna watu wengi wanahitaji msaada kule nyumbani Kongo, na Afrika kwa ujumla? Kuna mayatima, kuna wajane, kuna wabibi, wamama walioachwa na wabwana zao. Kuna wengi wanahitaji, kuna watoto walala hoi, walala barabarani. Kwa nini mmefikiria tu kusaidia walemavu?
Bo, nimefikiria kusaidia walemavu kwa sababu mimi mwenyewe ni mlemavu.
Oh, kweli?
Yeah.
Mimi nakuona kwa hali yako ya kawaida.
Kwa kweli kama ukiniona hivi hauwezi kujua, lakini
Una matatizo ya mwili?
bo, sio matatizo comme tel. Niliwahi kufanya ajali, mkono hii ya droite iliingia kama mashini ikapondekana yote kabisa, ikapondekana yote laka Mungu alijalia nikutaniwe mahali hapa ambako kuna waganga wenye utaalamu ambao walinishughulikia kuundaunda tena mfupa mkono ili hadi kaanza kutumika.
Okay. Wow. Wow. Mkono wako ulisagika hapa Canada ama ukiwa bado Afrika?
Bo, hapa Canada kazini.
Kazini, nyumbani ama wapi? Kazini.
Yeah.
Ilikuwaje? Tuambie historia. Ilikuwaje? Ulikuwa unafanya nini mkono ika?
Bo, nilikuwa natumika ku kampani moja hivi inaitwa Olimel ya Mashishi. Sasa nilikuwa nahusika na
Kwa department ya mashine, eh?
kwa kutengeneza damu yani, yeah.
Mhm. Okay.
Yani kutengeneza damu ni historia mrefu gisi ya kueleza.
Yeah.
Yeah, hasa wakati ambao nilikuwa niko kwenye department yangu hapo ndio niingiza mkono kwa kuchuya. Hasa nguo nilikuwa navaa, mashine ikaikokota.
Ikaikokota. Oh.
Kwa kuikokota na ndio ikabeba na mkono kufika kiingia kabisa mule ndani.
Oh.
Fika fasi mwa kwenye kabisa kuko mavyuma ima mashine yenyewe kuna zunguruke niingia namo hivi mkono ikaingia ndani, yani ndo mkono kasagika yote kabisa, yote yote kabisa. Bo, ilifikia yani wanganga walikuwa wananizunguka zaidi ya 9.
Wow, madokta.
Yeah.
Wow.
Iko wanajiuliza wafanye nini. Walikuwa washaamua kukata mkono kwa sababu hakukuwa namna nyingine ya kufanya.
Ndio uishi bila mkono wa kulia.
Bo, ilifikia wanataka kunibeba kwenye chumba cha operation, waamue tu kuiachanisha kwa sababu ilikuwa deja ilisha katika yenyewe.
Ya operation wakate mkono. Oh.
Ilikuwa ishakatika, mfupa ilikuwa haiko tena, mfupa kabisa ilikuwa inasagika sagika kweli kama unga. Yeah. Alafu ndo mmoja akapata elimu kusema, je, kwa nini tusiangalie kwanza mshipa?
Tukate ndugu.
Yaani kuna mshipa mbili hapa.
Yeah.
Yaani mshipa hapa haiwezi kutengemana. Ikikatika na katika yote. Yaani vingine vyote vilikuwa vinakatika. Vingine vyote vilikuwa vinasagika. Hata mshipa ulikuwa unasagika, lakini ulikuwa hujakatika.
Kulikuwa bado kuna unashikana bado.
Ulikuwa unasagika lakini ulikuwa hujakatika. Na hiyo ndio ilituma mkono wangu unakuwa sauvé.
Wow.
Yeah.
Wow. Wow.
Wakati walienda kuangalia hiyo mshipa wakasema bo, hivi mshipa ya katika kuna uwezekano yani tunaweza kuundaunda mfupa
Mfupa na ikashikana tena.
kashikana tena, lakini ile mfupa ile mishipa ingelikuwa haiko, ingelikuwa katika, yani ningekuwa sasa hivi sina mkono.
Wow.
Ndio maana nasema na mimi ni mlemavu. Kutokana na hiyo Mungu akasaidia, wakafanya ambao waliweza kufanya, Mungu akasaidia mkono kaanza tumika. Kwa sasa hivi haitumike 100 kwa 100,
Vizuri. Yeah. Kuna udhaifu already.
lakini Mungu alisaidia kwa kweli, siku katika mkono kama vile waganga walikuwa washaamua nani yao amuzo yao ya mwisho kuikata.
Kukata. Ah.
Ya kutokana na hapo ndo mawazo ikanijia kusema basi Mungu alinisaidia na mimi ikakufanya niwasaidie walemavu.
Wapenzi. Saidia wengine.
Yeah.
Bado kwa hiyo historia yako, acha tuongee na watu wanaotutazama, wapenzi mnaotutazama, hususan mnaoishi Ulaya huku. Tafadhalini sana, si ambao tunafanya kazi kwa makampuni, kuweni makini na mikono yenu na viungo vyenu. Najua walio wengi tunatumika kwa hizi maindustries, kuna mamashini iko haraka sana. So tujilindeni na maajali huko, kama jinsi ndugu alipata ajali karibu angepoteza mkono. Na wewe ambaye tunatazama unatumika kwa department ya mashini, kuwa makini sana, linda viungo vyako ambavyo umepewa na Mungu. Basi turudi kwa stori yetu ndugu Carlos. Na baada ya kuvunjika mkono kwa kampuni yako, je, walipokupatia matibabu umekaa nyumbani muda wa miezi kadhaa ama masiku kadhaa kwa kungoja mkono wako upone?
Nikaa nyumbani muda karibu ya miaka 3.
Miaka 3.
Miaka 3 karibuni kabisa.
Lakini kampuni ilikuwa na kusapoti na kupatia marupurupu kiasi?
Ya kampuni ilikuwa sio kampuni, lakini hiyo ni sheria za serikali.
Department nyingine
Kuna department ambayo inahusika na mtu ambaye amepata ajali kazini, inaitwa CNSST,
kazini. Walikuwa na kusupport kwa namna moja na nyingine.
ambao walikuwa wananisapoti kwa namna ya kuishi kipesa na wengine.
Bon, na kupitia hiyo miaka 3 uliyokaa nyumbani ndio ulisema bon, no, ukadecide kusema acha nifikirie pia kuanzisha FIPA, yani walemavu, ukaanzisha foundation.
Sio hapo nilifikiria kuanzisha FIPA, hapo ndo nilifikiria kuwasaidia wengine. Nilikuwa nawasaidia wengine walemavu sio kwa njia ya foundation, ilikuwa kwa njia tu ya upekee ya kujisikia niwasaidie.
Kujisikia niwasaidie.
Ilianza hivyo, nilianza kuwasaidia kidogo kidogo pamoja na uwezo ambao nilikuwa nao, ila baada ya hapo ndo yani ombi likawa linaongezeka kila wakati. Ombi likawa linaongezeka, nikasema Mungu anisaidie basi. Hapo ombi linakuwa linaongezeka ongezeka, mimi mwenyewe uwezo mna. Ndo hapo sasa nikasema basi. Nikazungumza na watu wakasema, je, kuna watu wengine ambao wanahitaji kusaidia watu lakini hawajui mahali ambapo watapitia. Jana hiyo ambao nataka hapo sasa ndo wazo ya kufanya FIPA, yani foundation ikanijia.
FIPA ika.
Ndo nikazungumza na watu wengine wakasema ya ni jambo la muhimu, fanya hivyo. Hapo ndo nikaamua kufanya Fondation Unie pour Aider.
Na FIPA ilianza wakati gani?
FIPA sio muda mrefu, sio muda mrefu kabisa, inakuwa yani mwaka huu ndo FIPA kabisa imeanza.
Okay. Na malengo yenu kwa FIPA ni nini sasa umesema?
Lengo kubwa ni kusaidia walemavu. Ni kusaidia walemavu kwa njia moja au nyingine. Lengo kubwa ni kuwajalia wapate vifaa vinaweza kuwasaidia.
Unaweza mix hata na French ukipenda. Fanya melange kidogo na Francais.
Asante. Asante sana. Yani unajua ya sasa ndo hapo nilikuwa na lengo kubwa ni kuwasaidia wapate vitu ambavyo vinaweza kuwasaidia kutembea. Par exemple, upate ambao anahitaji kupata biki, apate biki, mwenye anahitaji kupata Fauteuil roulant aipate kwa uwezo.
Mm.
Mwenye anahitaji kupata maprothèse aipate. Ile kwanza ndo jengo, lengo la msingi.
Mm. Mm.
La kufata ni tuunge masomo ili tuweze kuwafunza lugha Kifaransa, Kiswahili na lugha ine za nchi.
L'objectif. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Yeah. Yani quatre langues nationales du Congo.
Mm. Mm.
Bo, baada ya hapo tuwapatie ma formation,
Mm.
tutawa classer selon catégorie. Kuna watu wengine ambao japokuwa ni walemavu lakini ni watu wenye elimu,
Mm. Wana uwezo wa kufanya jambo fulani.
walisoma, lakini tuliona mtu kama ana miguu hawezi mpatia aende kufanya formation ya maçonnerie, itakuwa sawa vile umsaidie ku avancer, unamfaire kureculer.
Mm. Compliqué kwake. Mm. Mm.
Tukaangalia nini tunaweza kufanya, tukaona kama kitu sawa formation ya informatique, dactylo, secrétariat inaweza kuwa jambo kitu ya muhimu na ya rahisi kwao.
Mm. Mm. Mhm. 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 Wewe kwao wewe.
Baada ya hapo wakimaliza, tutagonga milango kwenye makampani kwa kuwatafutia
Mm. Mm. Mhm.
kazi, ili wapate kutumika na kufanya maisha sawa na watu wengine. Bo baada
Yaani kama gisi nakuelewa samani ndugu Carlos, kama gisi nakuelewa ni kama mnataka ile FIPA ni kusaidia wale walemavu ambao naona wako na uwezo wa kufanya jambo fulani lakini hawawezi wakafanya, wanahitaji vitu fulani fulani, kama vile vitu wa wengine wa kusaidia vitu mabeki, machaise roulante na cha kuwasaidia waende wafike nafasi ya kufanya formation, na kishafanya formation waende ma marché du travail, si ndio?
yeah. Exactement.
Okay.
Exact.
Na je, aha, aha.
Bo sio hapo tu ndo itaishia. Kuna ingine catégorie ingine ya watu wenye bakusoma.
Mm. Mhm.
Wale wenye bakusoma tutawafundisha alphabétisation, tutawafundisha aussi langue français, anglais sawa na wengine, aussi quatre langues nationales.
Mm. Mhm. Mhm.
Baadaye bo tunaangalia ule tunaweza kumfungulia hata duka, tunaweza kumfungulia hata meza mwa fulani msoko, tunamupa capital, anakuwa nauzisha ambayo ndio msaidia kuishi pamoja na jamaa.
Mhm. Mhm. Oui, hiyo ni kweli na mmefikiria vizuri.
Hiyo ni yani, hizo ndo lengo za msingi ambazo Fondation Unis pour Aider inatarajia kufanya.
Mhm. Sa, wapi mnatoa pesa kwa sababu nimeona kwa Facebook yako, kwa page Facebook ya Fondation Ini FIPA, nimeona mapicha za walemavu ziko hapo, umetumatuma hapo. Je, mmeshawahi kuwasaidia? Mmeshaanza kuwasaidia ni wewe ama mmeshaanza kuwasaidia?
Kusema tulishaanza kuwasaidia, kwa kweli tunafanya ambayo tunaweza.
Mhm.
Tunafanya ile wale ambao wanahitaji béquille tunawapa.
Na ni ile pesa mnawasupport wale watu kwanza inatoka wapi? Kwa mfuko wako, kwa mfuko wa kikundi?
Bo, zaidi inatoka kwa mfuko wangu.
Mm.
Na zaidi kuna wengine ambao wandugu wa fulani wanatoa kwa kusaidia pia vile vile.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yaani kama hivyo unasema tulitia picha kwenye nani?
Facebook is.
Facebook.
Mm.
Kwa kweli kuna watu ambao wanasaidia sasa hivi.
Mm.
Hatuwezi kukataa. Kuna watu ambao wanasaidia, watu wengine ambao wana nia ya kusaidia lakini biko na doute kujua
Mm. Wapi ile pesa itaenda?
biko na ile doute juu ya hii manani arnaque yenye iko na ina circuler kwa réseaux sociaux.
Itafanya nini? Inafanyika. We.
Mais nafikiri kupitia hii interview watu watajua kama sheni nani kabisa na itawaondoa hiyo shaka.
Mhm. Mm. Mm. Nasikia Bwana Carlos, kama nilivyozungumza, malengo ni makubwa. Mnahitaji mabeki, machaise roulante, kuwapeleka wale watu kufanya matraining course, na zile zote ni gharama. Sasa ukipata watu wa kusema waongezeke kwa ile FIPA, wa support ile idea ama ile idea mko nayo, je, mlango uko wazi? Na wale watu wakisupport labda kwa pesa ama kwa njia nyingine, watakuwa na uhakika aje kama zile vitu wanasaidia zitawafikia wale walengwa huko DRC?
Asante sana, hiyo ni swali nzuri sana tena swali kubwa.
Mhm.
Na ni kitu ambao tulifikiria toka mwanzo.
Mm.
Kwanza mlango ni uko wazi kwa kila mtu.
Mhm.
Mlango uko wazi kwa kila mtu. Unajua ma association zingine zinaundwa, kila mtu anaundwa association anaitia jina yake.
Mhm.
Association Carlos kwa mfano.
Mhm.
Na sio mbaya, lakini unajua mtu mwingine anataka kujiingia ndani, lakini ile jina huwa inamblock.
Mm. Wewe haiko free, anajua ni kitu privé ya mtu, kitu binafsi,
Hajisikie iko aleze. Yeah. Na ndo maana mimi nilifikiria kwanza kusema kujina kwanza, nikasema no, hii ni kitu yenye sio kitu yangu mimi.
kitu iko communautaire.
Ni kitu ya kila mtu.
Mm.
Na kila mtu anatakiwa ajisikie kama ni kitu yake.
Mm.
Na ndio maana tulifikiria kwanza jina, nikasema no, sitatia jina yangu.
Mm.
Nikatia jina ya Unis pour Aider. Donc ni watu wote ambao wanajiunga pamoja kwa kusaidia tu.
Jiunge kwa kusaidia. Mm. No, kama kwa kuendelea kujibia hapo uko sahihi, uko sawa. Nilizungumza kama kuna ma association mengi, kuna ma fondation mengine yako mengi sana na watu wana support wengi, tumepata hizo mashuhuda, lakini zile pesa hazifikii walengwa ama hazifanyi kazi. Sasa wewe ukipata watu wakuje kusupport, kuna watu watafata hii interview watapenda, wanapenda idea kama si mimi nimeipenda pia.
Ndio. Ndio.
Na sasa for example mimi na support dola 20, 30, 100, ndaweza aje kujua kama zile pesa zimefikia wale walengwa na zimefanya ile kazi?
Ndio maana nilikuwa najibia swali, nilianzia kumwanzo kwa sababu ilikuwa ni swali yenye ulianzia kwa kumalizia ingine.
Mm. Ndio, ndio. Ndio.
Hapo ndo kama utaniruhusu nimalizie, asante.
Yes, malizia. Mm.
Ndo tulifikiria kwanza kujina.
Mhm.
Jina inatakiwa kwanza mtu mwenyewe ajisikie kwanza iko free.
Mm.
Ajisikie kwa lezi mkitu yenye, asijisikie sasa vile anaingia mkitu ya batu.
Mhm.
Unaona? Kwa sababu a partir ya jina inaweza kubloki mtu au inaweza kumfanya mtu ajisikie iko huru.
Mm. Oui.
Unaona? Ndio maana tulitia ile jina ya Unis pour Aider.
Oui. Mhm.
Bo, kitu ya pili ndio ile swali ambayo unasema mtu anaweza jisikia au kuaminia vipi kama ile ambayo alitoa inawafikia wenye walemavu ambao ametolea.
Mm. Mm. Watu walengwa. Mm.
Kwa kweli ni swali la muhimu sana ndugu.
Mm.
Ni kitu ambao tulifikiria usi kusema kwanza kama mtu anatoa, kwa mfano unatoa hela au unatoa kusema mimi takamata mtu fulani au mlemavu fulani ambao anahitaji kinga, mimi ndatamuzia, ndanunua ile kinga.
Mm. Mm. Tanunua ile kinga.
Unatoa hiyo pesa kusudi inunuliwe, ile kinga inunuliwe.
Yeah. Yeah.
Sisi tutachukua pesa, tutanunua kinga. Hiyo kinga tutainunua kwa siri, hapana.
Mm.
Tutainunua kwenye tunanunulia kutajulikana, mwenye tutaipatia itajulikana.
Mm. Mm.
Kwa njia gani? Kupitia video, kupitia picha.
Mhm. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kupitia ushuhuda pia ya yule mtu ambaye amepokea, atashuhudia kama alipata ni kitu yenye alikuwa anahitaji.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Na ile video au ile picha itakuwa iko publie
Mm.
ku ma plateforme za fondation, ku site internet, ku Facebook, ku manani, ku réseaux sociaux zote,
Mm. Mm.
kusudi mtu mwenye alitoa aone kama pesa hazikukuliwa au si hatukufanya ile kitu juu ya kutaka kukula pesa za watu. Nia ya muhimu ambayo ni iko ni kusaidia kabisa, na yule ambaye anajisikia kusaidia ajisikie huru na awe na imani ya kwamba kitu kitafanyika kama vile alitaka kifanyike kwa ile msaada ambao alitoa.
Okay. Okay.
Yeah.
Na umesema muko DRC. DRC sehemu gani? Kwa sababu DRC ni kubwa, kuna Sud Kivu, Nord Kivu na sehemu zingine za Makatanga huko na Fizi pia. Ni iko nafasi gani?
Ya, kwa sasa hivi tuko Mkongo, Bukavu.
Mm. Bukavu.
Yeah, Msit Kivu pale Bukavu ndio kwenye action ziko.
Mm. Mm.
Lakini lengo sio ni pale tu.
Mm.
Lengo ni kwamba tusaidie walemavu nchi nzima.
Mm.
Yani hata Afrika yote.
Ama ulimwengu mzima, Afrika mzima.
Na Mungu ambao gisi Mungu atatusaidia, gisi Mungu atasaidia uwezo unapatikana, na ndio gisi tutakuwa tunaenda tuna élargir champ d'action.
Kipato kikue. Vraiment. Na FIPA itakuwa en court terme ama itakuwa en long terme?
Soit iko à long terme, soit iko à long terme, parce que batu wanahitaji sana na batu iko vya mingi sana. Hatuwezi kusema seme tuifanye kama tuliamua kufanya fondation ni juu tunataka tusaidie watu kwa muda mrefu. Yaani furaha na nia ni kwamba tukwe tunaona hapa banamaliza, banapata kazi, banaanza tumika, tunaanza wengine. Hao wanamaliza wanapata kazi, tunaanza wengine.
Kwa hizi nchi za wazungu unapata walemavu wana kipema ofisi ni wadirekteri wa maofisi wa shefu fulani fulani, lakini kule kwetu imezoeleka mlemavu akishakuwa ni mlemavu ni mtu wa pale chini, hawezi weza kufanya jambo lolote. Na kuna wale walemavu wako na akili bado ya kufikiria, ya kufanya jambo, ni ile tu wametengwa na jamii. Wewe kama mtu ambaye umefikiria kuanzisha ile initiateur ama fondateur wa FIPA, kuwa na mawazo ya FIPA, unaweza zungumza nini kuhusu wale walemavu wetu wa nyumbani pia wa community wajali ama society wajali na kuona kama bado wanaweza na wana nafasi kwa community? Nini unaweza zungumza pale?
Kwa kweli inauma sana. Inauma sana kuona mlemavu kwetu Kongo, au moins 80 ou 90% ya ba handicapé biko mubalabala kulomba.
Na wengine biko na capable kufanya maisha yao, kuendesha maisha.
Biko mubalabala kulomba kukua, na ndio hiyo ndio moja ya sababu ambayo inatuma tufanye FIPA. Kwa sababu kukua mlemavu haiko synonyme ya umaskini.
Ya umaskini, yes.
Kukua mlemavu haiko synonyme ya incapacité morale ou bon, on peut dire physique mais peut-être pas morale. Unaona? Mais lakini kwetu mtu akikuwa tu mlemavu na mkuta mbarabara iko nalomba. Haiko wengine wanaifanya kutaka, wengine wanaifanya haiko juu ya kutaka. Wengine si wanaifanya juu banaona jamii nayo inawatenga. Mtu akiwa mlemavu unakuta familia inakuwa banakuwa sasa vile batu wenye banaona kama ni mtu mwenye hana tena importance mu famille, hawezi kusaidia familia.
Na serikali pia, serikali zetu hazijali,
Serikali ndio tusiongelee hata. Unaona? Serikali vraiment ndio tusiongelee hata.
serikali zetu hazijali walemavu.
Unaona? Inaluma sana, na kitu naweza kuambia ni watu wenye mlemavu ni mtu mwenye iko peut-être na incapacité physique, lakini kichwa kinafanya kazi.
Kichwa kinafanya vizuri na iko na nafasi.
Bichwa vinafanya kazi. Anaweza kuwa mlemavu na anaweza diriger compagnie ninakuwa bien dirigé, na inaingiza ba intérêt yenye hata mtu mwenye haiko mlemavu hawezi kuingiza.
Na familia meme. Wewe.
Unaona? Anaweza diriger même département mwa fulani mu gouvernement, lakini biko délaissé, biko vraiment délaissé. Bon, na ndio tuliona basi hatutawapatia yenye peut-être Mungu akowapa, lakini tutawapatia ile yenye Mungu atatuwezesha kuwapatia na kuwashimamisha, kuwaongoza tu gisi ya kufanya maisha, watoke mbalabala, kuwatia ile espoir kama ni batu malgré handicap, mais biko batu wenye biko important aussi mu famille, mu société. Yeah.
Ba après hii interview yetu, mtu akiona hii video na ajisikie kusupport FIPA anaweza akakontakte nani?
Bon, kuko numero yenye iko ku nani pale, mnaweza kuita kwa ile numero. Kuko aussi email, mnaweza andika kwa ile email. Kuko aussi site internet yenye iko inatengenezewa au bado haijaisha, mnaweza contacter aussi ku site internet.
Tunafika mwisho wa interview yetu Bwana Carlos. Kama ulikuwa na jambo fulani la mwisho la kuambia community kuhusu FIPA, basi tunakuachia nafasi kwa kuzungumza na watu wanaotutazama.
Mawili matatu, kama ni salamu ama ulikuwa na jambo la mwisho la kukomplete kwa ajili ya communauté, kwa kusapoti wale wandugu na kwa kuchangia kuleta pia mchango. Kusapoti sio kuleta pesa peke yake, ni kuna mawazo pia inaweza kuja, mtu anaweza piga simu, bwana, naona tufanye hivi tufanye hivi, hao watu wasaidike hivi na hivi, inasaidia pia kwa kusapoti wale watu.
Yeah.
Na nilikuuliza swali langu mwanzo kabisa, kwa nini mmefikiria tu walemavu, sio wa yatima, sio wa enfant de la rue, sio wa femme délaissée, sio wa veuve? Ukaniambia ni haukunipatia kiuwazi sana pale.
Oh, asante sana kwa sababu vitu ili mambo ili nani sikupata gisi ya kujibia. Kwa kweli sio aseme tunabagua wengine, lakini tufikiria kwamba kuna maorganisme zingine za mingi zenye ziko juu ya kusaidia bayatima, kusaidia baveuve, kusaidia les enfants de la rue et tout, lakini kwa kweli 1 kwa 100 yenye iko ya kusaidia wayatima, ya walemavu.
Walemavu. Donc selo wewe unafikiria kwamba zile maorganisme zenye zinasaidia balemavu ni za kidogo sana ke zenye zinasaidia bale ba orphelin na les veuves?
Sifikiri, lakini ni za kidogo.
Za kidogo.
Yaani kwanza presque hakuna. Pale Bukavu unaweza kuta omwe zikikuwa mingi inaweza kuwa moja au mbili. Me zenye zinasaidia wengine zinaweza kuwa zaidi ya 100. Unaona? Zinaweza kuwa zaidi ya 100. Tukienda hata ma province zingine mu Kongo utakuta ni hivyo hivyo. Unaona?
Donc wanajibaze sana kwa orphelin na ba veuve et les enfants de la rue, kisha le bale ba boite balemavu wanasauli.
Bo mie bana wanasaulika. Unaona? Bo mie kama vile mlemavu ilikuwa hii ulemavu wangu ilinituma nifikirie walemavu na ikanituma nifikirie kama kwa kweli walemavu ni watu wenyewe wanaachiwa, na ndio maana tuliona basi tufanye kusaidia walemavu par rapport ya wale wengine.
Kitu fulani ya kuwasaidia.
Me hatuseme kama hatuwezi saidia wengine, hatuseme kama hatuwezi saidia watu wayatima au wajane. Tunaweza kusaidia, lakini tunatia nani kwa walemavu kwanza, priorite kwa walemavu kwanza.
Walemavu kwanza.
Wale wengine wenye wiko na mahitaji pia vile vile tunaweza kuwasaidia, tunaweza angalia jinsi ya kuwasaidia, lakini walemavu, fondation inaundwa juu ya walemavu. Yeah.
Bo, wapenzi watazamaji wa Baraza Media TV, tulikuwa na ndugu Carlos akizungumzia foundation ambayo wameanzisha hapa Montreal, Canada.
Ni
Inalenga sana walemavu, na ikiwa umefata hii video mwanzo hadi mwisho na ungependa kusaidia ama kusupport kwa nia moja ama nyingine, kununua beki, kununua kiti cha mlemavu cha kutembelea, kumcontact ndugu Carlos kama vile kiongozi mwanzilishi. Tuna namba ambayo utaitia hapo chini, unaweza ukamkontakte, na kama uko na support yoyote, dola 50, 100, tuma pia kwa hii account ya waende usaidie wale watu ambao wanahitajika, wanahitaji msaada kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Basi tunafika mwisho wa interview yetu na tunaacha nafasi kwa ndugu Carlos kutoa salamu zake kwa watu wawili watatu na neno lake la mwisho ili tumalize interview yetu. Karibu ndugu.
yeah. Baba, mama, kaka, dada, mahali popote unaponifuata, mimi najulikana kwa jina ya Carlos na niko hapa kwa kupresente Fondation Unis pour Aider ambao umeundwa kwa ajili ya kusaidia walemavu kama vile Mpasabari amesema. Tunaomba watu wote, mlango uko wazi, karibu wote tujiunge kwa kusaidia wandugu wetu. Tulipata bahati ya kufika hapa, Mungu alijua sababu. Kutoa, kusaidia ndugu yako ni namna ingine ya kutoa sadaka, ni namna ingine ya kutoa sadaka. Tujiunge, tusaidie wandugu wetu walemavu, tuwasimamishe na tuwatembeze. Kwa kuongelea hii, nataka niseme asante sana kwa ndugu ambao wamejitoa na ambao wametoa msaada wao.
Kwanza naanza kwa mtumishi wa Mungu Pastor Jimerle Kambe na mke wake, ambao watu wa kwanza walisikia hii neno wakasema sisi tunakunga mkono na tutakuwa pamoja na wewe kwa kufanya hiyo kazi. Kwa kweli nawashukuru watumishi wa Mungu. Mungu awabariki na azidi kuwazidishia na angalie kile ambacho mnakifanya. Nashukuru pia Bwana Toma hapa Montreal ambaye alitia studio yake disponible kwa ajili ya kupasha hii habari. Kwa kweli sijue watu ambao wanafikaka hapa wanalipaka ngapi, lakini mimi nilipoongea naye akaniambia, ndugu, hautalipa. Hautalipa, kuya tuifanye, tutafanya interview. Kwa kweli nashukuru sana kwa msaada. Mungu pia amzidishie. Asanti kwa wote ambao mlitoa mchango wenu. Kwa wote ambao mlitoa mchango wenu. Siku zinafika, siku za mbele hapa takuya na list ya wote wenye walitoa na hela zenye tulipata mbele ya kutuma kuuza vitu. Nataka mjue kama pesa fulani ilipatikana na vitu fulani na fulani ndio tutanunua. Ambao wana nia ya kutoa, endeleeni kutoa, muite tu kwa hii numero. Mkitaka kutukontakte, mkontakte kwa hii numero iko affiché hapa chini, na au kwa hii email mtatupata kwa muda wote. Nasema asante sana na Mungu awabariki. Kusaidia ndugu yako, amri ya mkubwa kuliko amri zote ni upendo. Upendo ambao unaonyesha kwa ndugu yako ni ile ambao unaonyesha kwa Mungu. Hautasema unampenda Mungu na wewe uko unatupa chakula na mwingine anaitafuta. Na usaidie mwenyeko unahitaji, utakuwa unadanganya. Basi asante kwenu tena, karibu ambayo kwa mtu yeyote ambaye anajisikia iko huru kuingia mkomite kwa kusaidia, sio kipesa tu, unaweza kuwa hata mawazo kama vile mpashaji wa habari alisema, unaweza kuwa hata kati yetu kwa kutoa mawazo, unaweza kuwa hata we mwenyewe hauna uwezo mfukoni, lakini ukupasha tu hii habari kwa mwingine inamgusa yule mtu anatoa grâce yako. Donc hii habari mwipartage kwa watu yoyote, kwa ndugu, rafiki, jirani, kolega wa kazi, kolega wa masomo, mwipartage kwa watu wote kusudi tupate kusaidia wandugu wetu walemavu pale Kongo. Asante.
Basi kama mlivyomsikia ni kiongozi mwanzilishi wa FUPA ndugu Carlos, na mimi ni Thomas Sankara Maliyamungu Venas. Tulikuwa ndani ya studio za Baraza Media TV. Asanteni kwa wakati mwingine. Bye.
Baraza Media TV tunakuletea habari mbalimbali za kukupasha na zenye kukuelimisha, ziwe za kimichezo na burudani. Usikose kufuatilia Baraza Media TV, sauti ya wote.